Biblia inasema kwamba katika Yohana 1, Yohana sura ya kwanza. Tusome pale. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Nikupeleke hapa alafu twende mahali fulani tena. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Mstari wa pili.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa 3. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mstari wa 4.
Amina. Mstari, nataka mpaka mstari wa 3. Asante sana mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uangalie kwa makini pale ili nikiwa tunazungumza hapa ujue kwamba tunazungumza nini. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Yaani pasipo neno hata mimi na wewe tusingekuwepo. Yaani pasipo neno kitu chochote unachokiona duniani na vile usivyoviona, pasipo neno kisingefanyika chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unafahamu watu wengi hatujui nguvu iliyopo ndani ya neno la Mungu, na ndio maana tunaishi maisha ya ili mradi. Na ndio maana hata kwenye swala la kutoa zaka inabidi usukumwe sana, kwa sababu hujui nguvu iliyopo kwenye kutoa zaka. Hujui ni kwa nini hilo neno liliagiza watu watoe zaka. Hujui. Na ndio maana unaona ni jambo la kawaida. Unaona kwamba ni kitu cha kawaida tu, ni mchungaji amesema, ni neno limeagiza. Kwa sababu kuna nguvu kubwa kwenye hilo neno ambalo Mungu anataka ulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu kubwa, yani kuna kitu nyuma yake. Kuna kitu, kuna siri ambayo Mungu ameificha. Hii wanapata wale ambao waliojaliwa. Wakati fulani wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Yesu, kwa nini wewe unasema na hao watu kwa mifano? Yesu akasema, mimi naongea nao kwa mifano, lakini ninyi naongea na nyinyi waziwazi, kwa sababu ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Kwa sababu walikuwa wanatembea na Yesu, mambo mengi walikuwa wanayapata wakiwa na Yesu karibu. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa ambayo iko kwenye neno. Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Kile chochote ambacho unakiona kimefanyika, pasipo neno kisingefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuangalie kwanza utambulisho wa neno. Utambulisho wa neno. Neno limejitambulisha katika maeneo mbalimbali, na yako maeneo mengi, lakini mimi napitia tu machache, alafu wewe sasa pia utaenda kufuatilia. Lakini tuone tu kwamba baadhi ya utambulisho. Utambulisho wa kwanza ambao tunaweza kuona ni Mungu analifananisha neno lake na upanga. Kwa nini Mungu amelifananisha neno lake na upanga? Kwa nini hakufananisha labda sijui niseme nani, lakini kwa nini amefananisha na upanga? Lakini upanga, panga huwa linafanya kazi kubwa. Bwana asifiwe sana. Panga lina shughuli nyingi. Hata nyumbani kwako ukikosa panga kuna tatizo. Utakuwa unapata usumbufu wa kuomba panga kwa majirani. Lakini panga ni neno la Mungu amelifananisha kama upanga. Tena Biblia inasema kwamba ni upanga ambao unakata kuwili. Maana yake ni kwamba unaweza kukata kwa mhubiri, lakini pia unaweza kukata kwa muumini. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu huwa halichagui mahali pa kukata. Halisemi kwamba huyu ni askofu, huyu ni mjomba, halisemi huyu ni waziri mkuu, halisemi huyu ni mbunge. Kama linapita hapo, linapita hapo kwa mbunge, pap. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu linajitambulisha mahali fulani kama upanga, lakini mahali pengine linajitambulisha neno la Mungu kama nyundo. Nyundo, kazi yake nyundo ni kujenga.
Lakini pia nyundo inatumika kuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nyundo, ukimpata yule fundi mason, ni fundi carpenter samani, yule atakwambia kazi ya nyundo kwake ilivyo kubwa. Mimi mwenyewe nyundo naitumia sana. Pale ofisini kwetu tukikosa nyundo hatutaweza kufanya kazi. Hatutaweza, kwa sababu nyundo inatumika pale ofisini. 60% ya kazi zote zinatumia nyundo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine kwenye maisha inabidi Mungu atumie nyundo ili asawazishe mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye nyundo ni neno. Na ngoja tusogee mbele kidogo. Lakini sehemu nyingine linajitambulisha kama shahidi. Hii ukisoma Yohana 12:48, hii hatutasoma, andika tu. Lakini linajitambulisha pia kama shahidi. Lakini pia linajitambulisha mahali pengine kama fimbo ya chuma. Lakini mahali pengine neno la Mungu linasimama pia kama moto. Lakini mahali pengine linasimama pia kama roho. Roho kama roho. Tusome ile andiko katika Yohana 6:62. Yohana 6:62. Hili ni la muhimu, tusome hili. Yote ni ya muhimu, lakini acha tusome hili kwa faida yetu. Tusome Yohana ni 6 hiyo hiyo. Anza ule mstari wa 63.
Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho, tena ni uzima.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anawaambia wale watu kwamba roho ndiyo itiayo uzima. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu ni roho. Neno la Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapoacha kufanya, unapoacha kutenda, unapingana na roho iliyopo ndani ya hili neno. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakuonyesha baadaye ni kwa nini watu wengi hawapati matokeo yaliyo bora. Nitakwambia. Lakini neno la Mungu linajitambulisha kama roho. Lakini mahali pengine ni chakula cha roho zetu. Ni chakula cha roho zetu. Limejitambulisha mahali pengine kama chakula cha roho, chakula cha uzima. Sasa naomba nitoe nani kidogo hapo. Mwanadamu tena yule aliyeokolewa anaishi maisha aina mbili. Mtu wa rohoni na mtu wa mwilini. Anaishi rohoni ingawa yuko mwilini. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi, kama alivyo mtu wa mwilini ndivyo alivyo na mtu wa rohoni. Kama ilivyo miili hii tulionayo, kama kuna miili ya mbinguni, kuna miili pia duniani. Sasa sikiliza. Biblia inasema sisi watu wa mwilini tunakula ugali, tunakula mboga, tunakula kila kitu. Lakini mtu wa rohoni anakula neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa udhaifu ndio unaanzaga hapo. Udhaifu huwa unatokeaga hapo. Yaani watu wanaanzaga kuwa dhaifu, watu wanaanzaga kushambuliwa hapo, wanaanza kwa mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hata ukimwona mtu amekufa, hilo jambo limefanyika rohoni kwanza. Huo mpango umefanyika kwanza rohoni. Huku mwilini wanahitimisha tu. Kila kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kwa upande wa roho ni muhimu sana. Sasa kuna kitu wanaita nani? Uwiano, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Uwiano, yani lile jambo linakuwa sawa sawa. Uwiano, usawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unatakiwa uyape maisha yako usawa. Yaani uhakikishe kwamba rohoni amepata chakula na mwilini amepata chakula. Sema amina. Yaani hilo ni jambo muhimu. Sasa kama unaona kwamba sio jambo muhimu, fanya jaribio kuanzia kesho, usianze kula. Acha kula. Usinywe chai asubuhi. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa mtu wa rohoni. Mchana usile, jioni pia usifunge, acha tu kula. Ukifunga, ukisema umefunga, kuna nguvu itatoka juu mbinguni ikutie nguvu kwenye hilo jambo ulilofunga. Lakini usipofunga, usipotangaza kwamba umefunga, utaumwa njaa masaa yote na dakika zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fanya jaribio. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba mtu wa rohoni yeye chakula chake ni neno, chakula chake ni maombi, chakula chake ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka wewe twende polepole. Kwa hiyo hayo maisha, hivyo vitu viwili lazima uvishike sana na uvizingatie. Sasa swali langu ni kwamba mtu wa rohoni unamhudumia kwa kiasi gani? Yule Elisha wa ndani anapata chakula kwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mimi na vijana wangu pale nyumbani wananitesa kweli. Na utaratibu nilionao sasa hivi kuna hatari ya kukosa ugali. Maana kuna kasungura ni kadogodogo yako pale. Mimi hata silagi sungura. Ila nampenda tu nikimwona anazunguka zunguka pale na nafurahi nikimwona. Sasa huyo sungura ni bwana mdogo na huyo ndugu yake, ila wao sasa kumhudumia huyo mnyama ni kelele asubuhi mpaka jioni. Yaani naweza nikaenda kazini nikakumbuka kwamba kuna mnyama atakuwa amesaulika. Nikachoma mafuta nikarudi mpaka pale nyumbani kuangalia, je, alipata chakula? Na nikifika nakuta kweli hakupata chakula. Ni kosa la jinai kumfunga mtu mahali alafu simpe chakula. Ni kosa kubwa sana. Na mimi nataka nije nifanye jaribio, nimeshawaambia. Nitakuja kuwafungia kwenye chumba chao wakae hapo siku nzima bila kula. Njaa watakayesikia nitawaambia ndo njaa huwa anasikiaga yule sungura mnayemhudumia. Bwana asifiwe sana. Sasa nitafanyaje? Hakuna namna ya kuwafundisha. Inabidi niwafanyie matendo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana vijana siku hizo wamekuwa tofauti. Wamekuwa kitu kingine. Sema hiyo ni ya vijana. Sema hiyo ni ya vijana. Mimi mwenyewe kijana, kwa hiyo sina tatizo nikisema najisema na mimi. Lakini sio kwa watu waliokoka. Vijana waliokoka mko vizuri. Ila hivi wewe umeshasikia ni kitu gani ambacho kinawapata vijana? Hapa juzi juzi hapa tumemzika, juzi si Ijumaa, tumemzika kijana ana miaka 20. Yuko chuo mwaka wa 3. Amechukua ada ule mwaka 3, ameenda kula na mchumba wake. Sasa atasemaje nyumbani? Na kule chuoni ufanye mtihani kama hujalipa ada. Au kama alimlipia mchumba wake hamna mtu anajua. Baada ya muda mfupi amejinyonga. Alafu naona wimbi la vijana wengi wanajinyonga, mwingine alijikata na msemeno hapo maeneo ya Rau. Msemeno ambao ule wa chuma ule. Ukiuliza unasikia wivu wa mapenzi. Ina maana nyewe vijana hao vijana wanajua kupenda kuliko babu zao. Ina maana babu zenu wangekuwa wanajiua kwa wivu wa mapenzi, nyewe mngezaliwa? Acha ujinga. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anajiua? Neno, hamna neno moyoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anachukua hatua kwenda kujizuru? Hakuna neno linalomwekea kinga. Yaani neno la Mungu, yule mtu wa rohoni anapopata neno. Ndio maana Daudi alisema hivi, moyoni mwangu ninaliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa sababu lile neno la Mungu litakupa kinga. Maana lile neno la Mungu ni ngome. Nimekwambia mimi nimekutajia tu mambo machache, lakini Biblia inaonyesha neno la Mungu ni ngome, ni mwamba. Yaani litakuwekea kinga. Hata kama kuna jambo ambalo litakuzuru, lakini kwa lile neno litakuzuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kijana anajiua tu, anajitoa uhai wake tu chap dakika 5. Yaani wewe unampenda huyo binti kuliko mama yake aliyemzaa. Wewe unampenda kuliko yeye. Alafu sijui nini anawapa jamani. Yaani akigombeza kidogo tu anakimbilia kamba. Shetani anasema safi. Sasa hivi nawekeza kwenye wivu wa mapenzi ili niwakamate vizuri. Maana hata sijasikia, hamna, sijasikia wababa wanakufa. Sijasikia sijui nani.
Ni wachache nisikia siku mtu ameua mke wake wakasema hivyo mapenzi, wachache. Vijana ndio wameshika hilo wimbi sasa hivi. Ni nini? Neno hamna. Kwani huyo mwanamke akikukataa, kwani umeharibika? Kwani umeoza? Jamani vijana oye. Akikuacha huyo mwanamke, halafu nashangaa, yani wanawake ndio wamekuwa imara kuliko wanaume. Yaani wanawake wakiachwa, hamna shida. Wanaingia hapo wanapiga poda makeup, maisha yanaenda. Wanaume wakiachwa kwenye kamba. Acha upumbavu. Bwana asifiwe sana. Acha ujinga. Ni neno la Mungu hamna moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Hamna neno. Kwa nini unakimbilia kamba? Kwa nini unataka kukimbilia hata Arusha? Hata Dar es Salaam ukajifiche? Si ukajifiche hata basi kama umeona aibu. Lakini wewe unakimbilia, unasema mimi basi. Shetani anamwambia sasa hapa umeaibika kiasi cha kutosha. Na sasa hapa kitu naona suluhisho la mambo yote, wewe andaa kamba. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba haiko ndani ya watu wa Mungu, inafanyika kwa duniani. Kwa sababu dunia imejaa mambo mabaya. Dunia ina vitu vingi ambavyo ni baya. Usipoweka neno la Mungu moyoni litakalo kusaidia kutembea huko duniani, utapata shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Si unaona hata Jumatano unaambia njoo jifunze, unaona ni kawaida tu, unafanya mambo yako mengine unayofanya. Ila ungejua thamani ya hilo neno, kwa sababu wiki nzima unaweza kuwa hujasoma hata neno la Mungu. Mtu wa ndani amedhoofika, mtu wa ndani amechoka, hamna kitu chochote, wewe ni mwepesi kuliko hata karatasi. Sasa ukija hapa Jumapili, unampa hata yule kiongozi anayeongoza sifa kazi kubwa kukupeleka rohoni, kwa sababu ndani ya moyo wako hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kitu. Wangapi wiki hii wamesoma neno hata mara tatu kwa wiki? Sema tu kweli mbele za Bwana, tuko kwa Mungu. Naona si watatu tu, watatu, wengine wote. Bwana asifiwe sana. Nini jamani kinaingia? Ni uvivu eh? Maana kuna mvivu mmoja alivunja rekodi ya hataki kuomba. Anaandika ukutani eti sala anazotaka muombe Mungu. Anaandika ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Alafu akienda kulala anaingia anachukua shuka anaambia Mungu kama kawaida basi hapo ukutani angalia. Yaani wewe umemfanya Mungu mtumwa wako. Usilete madharau. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiri kwa nini Mungu alikupa mdomo uombe? Angetaka angekufunga sasa usiombe sasa. Wewe unaandika kama bubu pale. Ni uvivu. Mwambie jirani yako acha uvivu. Mwambie acha uvivu. Jifunze neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo iko hivyo, lakini neno la Mungu pia limefananishwa na mfano wa maji. Maji, wengi tunafahamu kazi ya maji. Maji yana kazi kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Hata unaona watu wakikosa maji wanahangaika. Mabomba yakikatika maji watu wanahangaika. Nchi ikikosa maji watu wanahangaika, wanasema hii nchi ni kame. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu sana. Lakini nimekwambia kuna nguvu ambayo ipo ndani ya neno la Mungu. Sasa tutaona vitu fulani alafu tutakwenda kuna nini. Basi tuangalie ni kwa nini Wakristo wengi au baadhi ya Wakristo hawapati matokeo yaliyo bora. Kwa nini hawapati matokeo yaliyo bora walio wengi? Kwanza ni kutokuamini neno la Mungu. Ni kutokuliamini neno la Mungu. Waebrania 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6. Kutokuliamini neno la Mungu.
Neno la Mungu linasema katika Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutokuamini au kutokuliamini neno la Mungu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Hatupati matokeo yaliyo bora kwa sababu ya kutokuliamini neno la Mungu. Waebrania 11:6 asa, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hakuna mtu wa Mungu duniani anayeweza kupata upenyo kiroho asipoamini neno la Mungu. Hakuna. Kwa hiyo kila jambo tunalolifanya lazima tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema yeyote anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba yeye yupo. Ndugu yangu, ni lazima uamini kwamba hili neno linaweza kukusaidia. Unajua kwa mfano maelekezo ambayo Mungu ametupa kwa habari ya kuwaombea watu sio makubwa, ni madogo. Yani kuweka tu mkono jamani juu ya mtu hivi anakuwa mzima. Wakati ukienda hospitalini ili mtu apone, aonekane kwamba kweli amepata uzima, apigwe tadripu, achomwe sindano, aone madawa, daktari pale kwenye meza yake ana mavitu vitu, ana mamkasi, ana manini, yani yale yenyewe tu ukiyaona namna hii tu umeanza kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kwa nini watu wanaponaga wakienda hospitali mapema? Yaani wakiona yale masindano, wakiona yale mamkasi mkasi, wakiona yale madawa madawa, yani kuona tu dawa tu kwa macho tayari ameshaanza kupona ugonjwa aliokuwa nao. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima watu wa Mungu, kama kuna jambo ambalo ni kosa, ni mtu wa Mungu kutembea bila kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ushakosa swala la imani, umeondoka yani sasa kwenye imani hii. Yaani sisi tuko hapa kwa sababu tuna imani. Bwana asifiwe sana. Tumekuja kumwabudu Mungu kwa sababu tuna imani. Wangapi wamemuona Mungu leo kimwili? Kiroho tumemuona wote. Kimwili atuambia amevaje? Suruali au sketi? Bwana asifiwe sana. Yaani imani, yeye anayemwendea Mungu lazima aamini. Kwa hiyo hatupati matokeo yaliyo bora kwa sababu ya kutokuliamini neno la Mungu. Nimekwambia kwamba ni kwa nini watu hawataki kutoa? Kwa nini mtu akifikia swala la kutoa ananungunika? Anasema mimi yani sina kitu, sina nini, kwa hiyo siwezi kutoa, hata hivyo sina kazi, sina nini. Lakini huyo anayesema hana kazi anakula. Huyo anayesema hana kazi anamevaa vizuri. Huyo anasema hana kazi anaishi. Anaishije na hana kazi? Anakulaje na hana kazi? Kwa sababu kila kitu tunakifanya kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pasipo imani, kama mtu hana imani, hataweza kumpendeza Mungu. Hataweza kutembea na Mungu kama hana imani. Sisi ni watu wa imani. Mwambie jirani yako, sisi ni watu wa imani. Unamwogopa? Mwambie sisi ni watu wa imani. Tunatembea kwa imani. Kila kitu tunafanya kwa imani. Hey, tatizo watu wanaosumbua katika ufalme wa Mungu ni watu wanaotembea pasipo imani. Hao watu ni wasumbufu. Bwana asifiwe sana. Hawana imani. Kama wewe hautaliamini neno la Mungu, sisi tutakuaminisha kwenye jambo gani ambalo wewe utatuamini? Labda tukupe pesa, labda pengine. Labda ndo utaamini, maana wewe unataka kuona. Sisi tunataka tuende hata kama hatuoni, tunajua tunachokiendea kipo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana imani ni kuwa na uhakika wa kitu unachokiendea. Hakionekani, lakini unajua kitafanyika, kitapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wengi tunakosa matokeo yaliyo bora kwa sababu ya kutokuliamini neno la Mungu. Lakini jambo la pili, hatuna uthubutu wa kuchukua hatua za kiimani ili kuliruhusu neno la Mungu lilete matokeo yaliyo makubwa katika maisha yetu. Hatuna uthubutu wa kuchukua hatua ili kuliruhusu neno la Mungu lilete Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya jambo ambalo mtu anayethubutu anafanya jambo kama la kujihatarisha, lakini ndo anafanya jambo lililo bora. Kama anafanya jambo ambalo ni kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatupati matokeo bora kwa sababu hatuna uthubutu. Ukifundishwa kitu, thubutu kufanya, chukua hatua za kiimani. Usipochukua hatua, hautapata matokeo yaliyo bora na yaliyo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie jambo moja. Sisi au mimi na wewe tuko hapa tulipo kwa sababu kuna hatua tulichukua za kiimani ambazo zinatufanya hata mpaka sasa hivi tunaendelea hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama ni biashara, fungua kwa imani, thubutu kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua hatua za kuthubutu. Imani na uwe na neno, sikiliza, usifanye mambo tu ili mradi. Tafuta neno la Mungu, sema imeandikwa tu, imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo nina uhakika hii biashara ambayo naianza hapa itastawi katika jina la Yesu. Na unajua watu wanaweza kukuona kama unaanza kituko kituko tu, lakini baadaye inakuja kuwa biashara kubwa kwa sababu umechukua hatua za imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi cha nyuma nilikuwa na ofisi mbili, zote gereji mbili. Sasa ile gereji ya pili nilifungua tu kwa imani. Tena ni mtu aliniambia tu kwamba kwa nini usifungue tawi lingine hapa? Na mimi nikasema kweli ni barabarani. Ndio hapo tulipo sasa hivi. Yaani ilikuwa ni kama Mungu ameona mbele huko miaka kama mitano kwamba huyu bwana baada ya miaka mitano hapa atakuja kuondoka, ataondolewa. Kwa hiyo nimwandalie mazingira mengine. Kwa hiyo mimi ninachohesabu, nahesabu kwamba Mungu aliniandalia mazingira mengine bila mimi kujua. Kwa hiyo nikafungua ile ofisi, yule mama wa ile eneo akaniambia ili usipate usumbufu, vuta umeme wa kwako mwenyewe. Kwa hiyo nikafanya utaratibu wa kupata umeme TANESCO, wakafunga umeme. Akaniambia siku ukifunga umeme, ukishafunga tu umeme ndio nitaanza kuchaji kodi. Kwa hiyo nikafunga umeme nikamaliza, ndio tukaanza sasa kuchajiana kodi. Lakini wakati ile ofisi inaanza haina kazi, alafu inalipiwa kodi. Kwa hiyo ninachofanya, kazi za kule chini zilizo nyingi nachukua mojawapo naileta pale ili ifanye kazi pale, watu waone kazi inafanyika pale, kwa sababu ninaamini baada ya muda fulani ofisi itakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwamba itakuwaje kubwa mimi sijui, lakini naamini itakuwa kubwa. Naamini Mungu. Na siku zikaenda, miaka ikaenda, baadaye nikaja nikaambiwa kwamba hapa unatakiwa uondoke, tunataka kubadilisha matumizi ya ile eneo. Kwa hiyo nikaondoka, sikupata pressure, maana tayari nina ofisi nyingine. Kwa hiyo nikahamia pale. Kwa hiyo nilivyohamia pale nikaanza kufanya kazi pale. Lakini nilivyohamia pale sio kwamba palikuwa pameshachangamka, hapana, palikuwa tu pa kawaida. Kwa hiyo nikaanza kufanya hivyo, Mungu anasaidia. Sasa imekuwa ni ofisi kubwa. Bwana asifiwe sana. Na mtu mmoja ambaye anakumbuka tulivyoanza ananiambia, mlivyoanza hapa sikujua kama ingekuja kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Imani. Wangapi walikuwepo wakati tunaanza hapa kanisa? Mama nani? Wakati ili kanisa linaanza, mchungaji alikuwa anakaa kule, alafu na sisi tunakaa hivi. Tunamwangalia mchungaji hivi, anatuhudumia kwa hivi. Alafu kwaya ilikuwa na waimbaji watatu. Waimbaji watatu. Naimba mimi, naimba mama mchungaji, anaimba mama Sara. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waimbaji watatu hodari. Yaani tukipiga hiyo kwaya, shetani mwenyewe ananyosha mkono juu anasema hawa naam. Bwana asifiwe. Sifa ilikuwa ikipigwa hapa, Sio hii keyboard hapa unapigwa keyboard, unapigwa drums hata ujigusi. Yaani tumechanganya drums, tumechanganya kila kitu, tumekuwekea na gitaa, kucheza yenyewe uchezi. Ilikuwa inapigwa, kulikuwa kuna ngoma moja ambazo mangoma yale makubwa, mangoma makubwa. Makubwa hivi ngoma yani jamani simshaonaga ile wanawekaga ndani kama urembo. Yale sasa ile ndio tulikuwa tunapigaga yale sasa. Kwa hiyo inapigwa pale. Likishawekwa pale inapigwa ngoma, hakuna mtu ambaye acheze kanisani. Maana hiyo ngoma kwanza yenyewe kuipata ni kazi. Bwana asifiwe sana. Ngoma inapigwa, tunacheza, tunaimba, uwepo wa Bwana unashuka. Wakati mwingine mwimbaji wa sifa akiwa anaimbisha wimbo wa kwanza kuabudu, hatuna haja wimbo mwingine, tumeshaabudu, tuko nyanga nyanga, tumeshaiva. Hapa ndugu yangu tunakuchanganya kila aina ya chomba ujigusi. Shida nini? Neno ndani hamna la kukubusti, liwasaidia waimbaji. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Soma neno. Ukijaza neno, ukija hapa tenzi moja tu umezama. Bwana asifiwe sana. Lakini hamna neno, hadithi nyingi zimejaa, maneno mengi tu, unapoteza muda mwingi. Kuna mtu mmoja hivi namfahamu, sitamsema kwa usalama wa maisha yangu, sitamsema. Sasa yeye ana uwezo wa kukaa kwenye TV hata masaa 6. Yaani amekaa pale anaangalia tu namna hii. Kuna nani, unasikia tu ile nani tangazo inabadilisha pale kwenye TV. Tarrrr, kipindi kinachokuja kama una umri chini ya miaka 18 basi unaruhusiwa kuondoka, uachie wenye umri wa miaka 18 kwenda mbele. Anaangalia, inabanduka nyingine inakuja tena. Yuko pale, hana tatizo. Hata asipokula hana shida. Yaani ameng'ang'ania kuliko sumaku. Na mimi nikipita pale nasema, huyu jamaa anapata ladha gani hapo kwenye TV? Maana sasa naona yani muda mwingi unapotea hapo. Bora angeenda kutafuta pesa. Bwana asifiwe sana. Yaani anapoteza muda mwingi. Nikagundua ni kwa nini Saddam Hussein alikataa wananchi wake wasiangalie TV. Maana muda unapotea. Anapotea muda mwingi kwenye kuangalia TV. TV si tunaangaliaga taarifa habari tukimisi imeisha. Kwa hiyo hata mimi TV pale ukiondoka mimi sipati shida. Hata TV ikitoka sina tatizo. Inanisaidia nini mimi? Mimi inanisaidia nini? Nakuja saa 5 usiku naondoka saa 12. TV na kazi gani na mimi? Hata isipokuwepo sawa tu. Mimi nimenunulia tu nyewe muangalie, msipo nani achane hivyo. Baba kingamuzi kimeisha. Haya sawa. Ukiweka kingamuzi watu wanazama huko mpaka asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na mimi nasema hakuna shida. Anayenunua kingamuzi ni mimi. Baba kingamuzi kimeisha. Hamna hela. Pesa hamna. Pesa zinapeleka ndio kulipa ada ya shule. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbona unapoteza muda mwingi? Na mimi nakaa nafikiria nasema yani kweli Mungu angenisaidia. Yani nipate hii nafasi, yani hata hii nafasi ambayo wewe unaitumia wewe nipate. Nipate huo muda nisome neno, nitafute Mungu. Yani ningekuwa mtu wa tofauti sana sana. Kwa sababu kinachoweza kumtofautisha mtu wa Mungu na mwingine ni uwezo alionao katika kulisoma neno la Mungu. Narudia tena. Kinachomtofautisha Mkristo huyu na huyu ni uwezo alionao wa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu. Uwezo huo ndio unamfanya anakuwa tofauti na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukikaa bila kusoma neno unakuwa hivyo hivyo tu, utakuwa tu mjinga, utakuwa ile kitu. Lakini ukisoma neno utakuwa mtu mwenye hekima ambaye unapata maarifa kila siku. Kwa sababu kuna vitu utakuwa unavijua yeye havijui. Yeye anajua tu kule maigizo sio na manini yako kule anajua, hatajua chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatajua chochote. Kwa hiyo lazima uweke mpango, lazima uweke utaratibu ambao utakusaidia kwenye yani hakikisha kwamba leo mtu wa ndani amekula nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa rohoni amepata nini leo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi huwa nyumbani nasema napendaga nikilala nitafute redio moja ambayo ina nani. Napenda redio moja hivi ambayo nataka tu redio ile ambayo itakuwa ina aidha ina mahubiri au ina nyimbo nyimbo, niiweke hapo pembeni nisikie. Unajua nafsi ya mtu si unajua hailali, si ndio? Unaolalaga ni mwili. Mwili si unalala kwa sababu haujai kwenda mbinguni. Wala huna utaratibu wa kwenda mbinguni. Wenyewe ulitoka huku chini. Kwa hiyo mambo yake ni ya chini. Kwa hiyo mimi natafuta kitu kitakachoijenga nafsi yangu. Kwa hiyo nafungua ile redio sasa nasikia. Kwa hiyo nitakuwa nimelala, lakini ukiniambia nani alihubiri usiku wa manane saa 8 nitakwambia ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nataka vile vitu vije vinyonyee kwenye nafsi yangu, vinijenge huko. Yale maneno yatakuwa nahubiri mimi nasikia, zile nyimbo zitakuwa hivyo. Ili ile chemichemi ya uzima iendelee ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni uthubutu. Lakini jambo la tatu, hatumpi Roho Mtakatifu nafasi ya kutufundisha neno na kutupa zile siri zilizoko ndani ya neno la Mungu. Hatumpi Roho Mtakatifu nafasi ya kutufundisha neno na kutupa zile siri zilizoko ndani ya neno la Mungu. Hiyo ndio shida nyingine. Hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Ndugu yangu, kila kitu katika ufalme wa mbinguni kinahitaji umpe Mungu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpe Mungu nafasi. Tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Wakati mwingine hata unaposoma neno, omba tu, mwambie Roho Mtakatifu nakupa nafasi. Nataka maneno nikiyasoma niyaelewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoyasoma, saa nyingine jamani, unaweza kusoma Biblia kama gazeti. La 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 la, amen. Kumbe unasoma haraka haraka ili ukimbilie TV. Sio kwamba unataka kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba unataka kujua kwamba huyu mtu alikuwa anaongea habari hii, alikuwa na maana gani. Maana kwenye kutafakari kuna vitu Roho Mtakatifu atakuletea. Ilikuwa ni kwa ajili ya nani? Ilikuwa ni kwa makusudi gani? Kwa sasa hivi inanisaidiaje mimi ninayesoma? Hiyo lazima ni vitu ambavyo unaweza utakuwa unajiuliza. Kwa hiyo tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Alafu Roho Mtakatifu ni mpole. Usipompa nafasi anakaa anaacha. Ukimpa nafasi anaitumia. Bwana asifiwe sana. Tumpe nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi ya kukufundisha. Hakuna mwalimu mzuri kupita wote duniani kama Roho Mtakatifu. Atakufundisha vizuri. Kwa hiyo mpe Roho Mtakatifu nafasi ili tuweze kupata zile siri zilizoko ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tuko pamoja jamani. Lakini jambo lingine, hatupati matokeo yaliyo bora na makubwa kwa sababu watu wa Kristo wengi hawapendi mabadiliko. Hawapendi mabadiliko. Kama hii kanisa tungekuwa tupendi mabadiliko, tungekuwa kwenye jengo lile la mbao mpaka leo. Maana tutaki mabadiliko. Lakini kwa sababu tunataka mabadiliko, ndio maana tunaweka, ndio maana kila siku vitu vinafanyika vipya. Kwa sababu tunaenda na mabadiliko ambayo Mungu anayaleta kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili mtu wa Mungu aweze kwenda vizuri, lazima akubali mabadiliko. Sasa huwezi kusema kwamba zamani tulikuwa tutumii simu, kwa hiyo mimi sina haja kuwa na simu. Inawezekana hiyo jamani? Kwa nini? Kwa sababu kuna mabadiliko. Mimi nilipoteza simu yangu ya smartphone. Na sema nimeagiza nyingine sasa hivi, ila nafanya kazi kwa shida. Na nafanya kazi kwa shida kwa sababu gani? Mimi simuona imepotea tu ni kawaida. Sasa wateja ninaokutana nao wanasema nitumie hiyo grili kwa WhatsApp. Sasa wewe smart hii simu ina WhatsApp hii. Hii ina WhatsApp. Hii nitatumaje wewe picha? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa inabidi niende kwa jirani. I say jirani, hebu nipe, nitaka kifurushi huku, nataka nitume picha. Unaona shida naipata? Namwambia yule tajiri, sasa kuna namba utaipata hiyo picha lakini sio namba hii ya kwangu. Sasa kwa tajiri mjanja anajua simu huyu fundi ana smartphone. Na wewe unafikiri ni kawaida. Mabadiliko.
Lazima ukubali mabadiliko. Saa nyingine unaweza ukafanya huduma fulani, baadaye Mungu akakuondoa tu kwa namna fulani, alafu ukaanza kulalamika. Lakini Mungu pengine anakubadilishia kitengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa rais anakuweka mkuu wa wilaya, baadaye anakutoa, anakuweka mahali kidogo asikie utasema nini. Anaweza asikupe kazi yoyote, akakuweka mahali umetulia, aone utafanyaje. Kumbe yeye anafikiria kukuweka kuwa mkuu wa mkoa eneo lingine. Amekutoa mkuu wa wilaya, anakuweka mkuu wa mkoa. Sasa anataka pia naye anataka kuangalia, je, unaweza kuendana na mabadiliko? Unaweza kuendana nayo mabadiliko? Kwa hiyo watu wa Mungu lazima kubali mabadiliko. Maana Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya mambo mapya kila inapoitwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Mungu wa mambo mapya kila siku. Wewe usije ukasema sikiliza, mahali ambapo hamnaga mabadiliko ni kule kule kwenye nani kule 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 kwenye nani sawa, kule kwenye liturujia kule hamna mabadiliko. Ibada iliyosomwa mwaka jana itasomwa na mwaka huu. Hilo ndilo neno la Bwana. Itikeni tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mabadiliko kwa mtu wa Mungu ni ya muhimu. Yaani mtu wa Mungu lazima akubali mabadiliko. Usiseme tu mimi naendaga namna hii. Mungu anataka kufanya mabadiliko. Kuna watu hapa sasa hivi Mungu anataka kuwapa magari, lakini mioyoni mwao hawako tayari kwa sababu wameshazoea kutembea kwa miguu. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Najua nilipata nani shuhuda mmoja bana. Jamaa mmoja huko Marekani alikuwa tajiri mkubwa sana. Sasa huyo mzee alikuwa ni mtu na mdogo wake. Sasa mdogo mtu yeye ana mtoto mmoja. Si unajua wazungu wanazaga mtoto mmoja ametosha. Hata kama ni wa kike huyo huyo utajiri wote ni wa kwake. So kwa Afrika ukizaa wa kike, wa kike wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, watatu wa kike, unasema natafuta wa kiume jamani. Natafuta wa kiume, unashangaa ushafika 15. Umekuwa msukuma. Ada shule yenyewe hauna. Unasema jamani, naomba serikali nisaidie. Kwani hao watoto serikali kusaidia kuzaa? Wewe ndio ulizaa mwenyewe. Wewe acha utani wewe. Wewe ni uzae wapi serikali kusaidia? Serikali inasaidiaga watoto sio wengi hivyo. Kuna kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Serikali nisaidie. Sasa kwa hiyo Waafrika ndo tuko hivyo, ndo utamaduni wetu. Tajiri wetu sisi ni watoto. Kwa hiyo watoto, ule mtoto ambaye sasa baba yake ni mtu, yani kama mimi na mdogo wangu, mimi sina mtoto, mdogo wangu ana mtoto, ila mimi ni tajiri mkubwa. Sasa nina majumba, nina mavitu ya thamani, maaseti makubwa makubwa. Sasa yule jamaa akasema, sasa huyu jamaa ana mali sana, nikimpa mtoto huyu hapana. Sasa anyway, nitampa huyu wa ndugu yangu, hamna shida. Ila sasa nataka niongee na mchungaji amsaidie huyu kijana, ili hata kama nitaondoka huu, unajua siku hizi watu wameendelea, hata wanaandaa tu taratibu zote. Sio kama ukifa watu wanakuja kugombania mali, sijui nini, hili koti langu, sijui nini, wewe koti lako tulivyotafuta ulikuwepo, sijui nyumba ni ya kwangu, si nini. Vitu vimeandikwa kabisa kwa utaratibu. Kwa hiyo akaambia sasa mimi nitakapoondoka nitakufa, siku sio nyingi, najua atakaye rithi hizi mali zote ni huyu kijana. Kwa hiyo mchungaji utampa hii mali, utamwambia mimi nimetoa, nimempa yeye. Na yule bwana kweli akafa. Sasa mchungaji si ndo na maelekezo? Nataka nikuambie kwamba, nikuonyeshe kwamba lazima ukubali mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Na akamwita yule kijana, akamwambia sasa kuna maelekezo nilipewa hapa na baba yako mkubwa, na hati zote na nini zote amenikabidhi. Unajua mchungaji anaaminika sana sana. Kwa hiyo akampa yale manani, anakuwa na makopi kopi, ana original labda anaacha mahali pengine. Kwa hiyo akamwambia Wewe utafanya nini kama itatokea umepewa utajiri mkubwa wa baba yako mkubwa ambaye alikuwa anakupenda na pengine ameacha maagizo kama hayo? Asa mchungaji, yani mimi, huyu jamaa alikuwa ni wa Kristo. Mimi yani kila kitu nitakachokuwa nimekipata nitatoa fungu la 10. Mchungaji akasema, umesema utatoa fungu la 10? Asa, yani kama nyumba ni 100 natoa nyumba 10. Kama magari ni 1000 natoa magari 100. Mchungaji akapigwa shot chap. Akaona jamaa, akaona ameshuka polepole. Mchungaji alipata pressure. Kwa sababu moja kwa moja alijua kwenye nyumba 110 ni za kwake, zitakuja kanisani. Sasa hii inamaanisha nini? Mchungaji hakuwa amejiandaa kupokea magari na majumba. Ilikuwa ni shtukizo, ni shambulizi la kushtukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ndio maana nakwambia Mkristo lazima ufanye, ukubali mabadiliko. Ukubali kwamba Mungu anaweza jamani. Sio kwamba Mungu anawabariki watu. Lakini ni leo tunasema Bwana atatubariki, ni kweli. Lakini Mungu atakubariki, uko tayari kubarikiwa? Hapa sasa hivi miongoni mwetu, sijasema nani, tukimpa milioni ibada zote amemaliza. Zote, hataonekana tena kabisa hapo. Yaani tukimpa milioni 1, tukamwambia hii ni ya kwako, hautamuona tena hapa kanisani. Nyie acheni nyie, nimeshabarikiwa, acheni ya mambo bana. Yaani ameshapata pesa, yuko juu. Sio kwamba nani, mtu mmoja alipewa milioni 1. Yaani hakufanya kazi hiyo siku nzima, hakufanya kazi. Akaichukua akaweka sandukuni. Akasema, hapa jamaa ataiona kweli? Akaitoa. Akaipeleka chini ya godoro. Akaificha pale. Alafu anasikilizia. Kingine kinamwambia, we, jamaa akija akifunua hivi, si imeenda hiyo? Akaitoa. Akaiweka si kwenye kitu, yani kule ndani amezunguka nyumba nzima siku nzima anaficha milioni 1. Ningekutana naye ningemwambia fungua akaunti, weka benki, kule wanalinda na bunduki. Bwana asifiwe sana. Lakini milioni 1 imemtesa. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja, nikamwambia, akawa anasema yani mimi, yani pesa haijawahi kunipitia kabisa. Yani pesa hivi nyingi pap sijawahi kuiona ndugu yangu. Nikamwambia Mungu hajaipitisha kwa sababu anaangalia moyo wako. Anaona moyo wako sio moyo mwadilifu. Akipitisha itapotea. Akaniambia nikamwambia mimi unavyoniona hapa ilishapita milioni 40, si ya kwangu, ya watu. Naichukua hivi milioni 40, piga hapa mgongoni. Milioni 40. Akasema ya. Milioni 40. Nakwambia wasingi kawa wanione tena. Ndio maana nakwambia watu Mungu atakubariki, hawataki mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Akasema we mtumishi acha utani, milioni 40. Nikamwambia nishabeba 40, nishabeba 30, nishabeba 20, nishabeba 15, nishabeba nyingi, sitikisiki. Nini hizo pesa haziwezi, pesa haiwezi geuza moyo. Sio za kwangu, sio za kwangu tu. Bwana asifiwe sana. Yaani pengine kwenye ile milioni 40 za kwangu labda ni milioni 2. Zile 38 za watu wengine. Sasa nakimbia nazo niende wapi? Yaani nihatarishe maisha ya ndugu zangu hao kwa sababu milioni 40? Bwana asifiwe sana. Yaani niharibu Kristo wangu kwa sababu milioni 40? Akanambia se wewe una Mungu. Mimi wasinge kawa nione mahali nilikopita. Ndio maana nakwambia kuna watu wengine Mungu hataki kuwapa pesa maana anajua. Yaani Mungu anachofanya, usikose chakula, usikose mavazi mazuri, uendelee kustawi, uendelee kuja kanisani. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba uendelee kuwa Mkristo safi ambaye utafika mbinguni. Kwa sababu kuna mambo ya ndugu yangu, fedha ina majaribu makubwa.
Yaani wewe kama huna uwezo wa kumiliki, huna uwezo wa kustahimili mikiki ya fedha, usijihusishe kwenye mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Usijihusishe. Sikiza kina mama, si unaona wanavyosumbua. Sema ya kina mama hiyo. Sema kina mama hamuitaki hiyo eh? Sema ya kina mama hiyo inakuja. Si unaona kina mama wanavyosumbua? Yaani kwenye vikoba wanaoongoza kwa mikopo mingi isiyo na utaratibu ni wakina mama. Akishaona hela mezani hivi, hebu nipe hapo dharura, naomba dharura eh? Naomba dharura. Sasa mfuatilie dharura anaenda kufanya nini? Yaani kwenda kukaa kwenye, kwenda kunywa bia ni dharura? Jamani, kunywa pombe ni dharura? Tunamuuliza wewe dharura unaenda kupeleka wapi? Ah jamani, nina dharura. Dharura umefukuzwa kodi ya nyumba, haitoshi hela, unachukua dharura unaenda kulipa. Hiyo Mungu atakupa neema. Dharura umeenda kufanya, umeenda kunywa pombe ndio dharura hiyo. We. Sasa wanachukua huku, wanachukua huku, wanachukua huku. Anachukua vikundi kama 5 7. Vyote amechukua dharura. Dharura kama ni laki, ana shilingi ngapi jamani? Dharura tu ana 700,000. Dharura hiyo 700,000. Ni kweli wamama mna mambo mengi, labda pengine wanaume wamewachia majukumu, alafu isiyo wanaume wako kanisani. Mwanaume wa kanisani atakayemwachia mke wake majukumu mpaka akope dharura, tutashughulika naye. Sema amina. Wanawake oye. Sasa wanawake mimi nawatetea, hata mamsemi ampigi makofi. Kwa hiyo yani mmoja Arusha alijiua kwa sababu amekopa huko, amekopa huko, amekopa huko, amekopa huko. Mmoja alikopa hela Jumapili kama leo, kuna pesa inaitwa pesa ya moto. Ukichukua laki unaleta 120,000. Yaani ukichukua laki, riba yake kwa mwezi 120,000. Kama huwezi ache, inaitwa ya moto, usiguse. Kwa hiyo mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Mabadiliko, hiyo shida ndio iko hapo kwenye mabadiliko. Watu hawataki mabadiliko. Ndio ambapo tunakwama. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninataka kumaliza na mambo haya. Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike ili kwamba tuweze kutembea na ile nguvu iliyopo ndani ya neno la Mungu? Jambo la kwanza, amini kuwa neno la Mungu. Amini neno la Mungu. Amini neno la Mungu. Yaani jamani, naomba niwaambie watu wa Mungu, kama kuna mahali ambapo unatakiwa kuweka imani yako bila kusitasita ni kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo ukiweka imani yako, au kama kuna mahali ambapo unaweza kuwekeza ni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo uhitaji kuwa na shida, kwa sababu hapo hakuna hasara. Kama kuna mahali ambapo unatakiwa ufanye kitu bila kuwa na kusitasita, bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na mashaka, bila kuwa na hofu, ni kwenye kufanya kitu kwenye ufalme. Yaani sikiliza nikwambie, Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya Mungu atakwaza. Mungu mwenyewe hataki mtu afanye vitu kwa, yani si unajua mtu anakwambia huko Uswahilini, si hii nimekusaidia bure tu. Mungu anaga vitu vya bure, vitu vya kusema bure. Ukifanya kitu kwa Mungu, Mungu anakupa mara hizo zote. Bwana asifiwe sana. Yaani ukifanya jambo lolote kwa Mungu, kuna baraka ambazo ni kubwa na nyingi, na sio kwako tu, zinaenda pia hadi kwenye uzao wako. Bwana asifiwe. Unaona, kwa mfano mtu anaambiwa toa fungu la 10, alafu anapiga piga chenga, anapiga piga chenga, analeta hadithi hadithi nyingi. Mtu mmoja alikuwa anajisifu hivyo hivyo, akasema mimi sitoi fungu la 10 wala sijui nini na sina shida yote, na nawafundisha watu wasitoe na wanabarikiwa. We. Aha, Mungu kule mbinguni akasema sasa wewe nitakushughulikia kwa namna ninavyojua mimi. Sasa Mungu akaanza kumshughulikia yule mtu.
Siku moja akawa anaanguka kazini. Yaani akienda kazini ni mtu mkubwa, ni afisa mkubwa, ana cheo kikubwa. Kwa hiyo akawa anaanguka kwenye kazi. Akienda kazini ghafla ghafla tu papa ameanguka, mara amejikuta kwa KCMC. Yaani hivyo hivyo hivyo, siku moja ameanguka kazini, kapelekwa KCMC. KCMC wakamwambia huyu hapa akikaa mpaka kesho atakuwa marehemu. Ikachukuliwa ambulance ikampeleka, akasema huyu tumpe transfer aende Muhimbili. Kwa hiyo akachukuliwa na Muhimbili, hajitambui. Yani yeye anakuja kuzinduka yuko Dar es Salaam Muhimbili. Hii kipande hapa katikati akiwa anasafirishwa hajitambui. Bwana asifiwe sana. Si umesema kwamba nani? Wewe unafikiri ambulance, unafikiri ile ambulance inasafirishaga watu bure? Unachangia mafuta. Sasa mafuta kutoka mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi? Kwa hiyo Mungu anachofanya sasa, kwa sababu si utaki kuleta kwenye madhabahu yake, hiyo itaenda kwenye ambulance. Utailipia kule. Kule si umetoa pia? Kwani kutoa kwenye ambulance na kutoa kwenye Mungu umepata shida gani? Si bora ungetoa kwa Mungu ili ufanikiwe. Kwenye ambulance ikienda haitarudi. Hiyo haina baraka, haitazalisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, baadaye akaja akasema nitakuja kufa hizi. Kwa ile mambo ya kusema si nini, ameacha. Hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo anaitumia sasa, labda anakuja sasa, anarudi sasa upande wa Mungu. Lakini akiendelea na mfumo huo atapata shida zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio wa mchezo. Mungu Biblia inasema haziakiwi. Apandacho mtu ndicho atakacho. Kwa hiyo sasa yeye ana ugonjwa usiojulikana. Maana nikutana naye, naongea naye. Akaniambia, nimeenda Muhimbili bana. Maana hata mimi taarifa nilipewa na mtu mwingine. Nimeenda Muhimbili bana, nimepima pale Muhimbili, sina kitu chochote. Nilikuwa namsikiliza kama ataniambia nilienda Muhimbili bana kwa kupanda ambulance, nilitoka hapa Moshi nikiwa sijitambui. Hakusema hilo, lakini najua alichukuliwa na ambulance. Kwa hiyo sasa hivi anasema nimepimwa, sina kitu chochote kinachonisumbua kabisa, mwili wangu ni safi. Kama mwili wako hauna shida, kwa nini ulizimia? Umezimia tu bila taarifa, sukari imeshuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamshughulikia. Yaani Mungu anataka amfundishe kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo unaweza ukafanya vitu ukaweka uwekezaji, ni kwenye neno la Mungu. Ni mahali ambapo haukiweka hautapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, chukua hatua za imani, kutenda sawasawa na neno ili kupata matokeo makubwa na yaliyo bora. Chukua hatua ya imani. Kusikia tu ndugu yangu hakutasaidia sana. Kama sasa hivi umesikia, sasa kusikia ni jambo la kwanza, kutenda ni jambo lingine. Hata sasa hivi nimekwambia mtu wa rohoni anakula na amekwambia chakula chake ni nini, na mtu wa mwilini anakula na chakula chake ni nini. Sasa ukitaka kuwa mtu imara rohoni, neno la Mungu. Soma neno. Siku hizi mambo yamerahisishwa, neno lenyewe unatembea nalo hata kwenye simu. Umekaa mahali sasa utulie, hata usome hata neno. Soma hata mistari michache. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo chukua hatua za imani. Hata kutoa tunatoa kwa imani. Hata kumtumikia Mungu tunamtumikia Mungu kwa imani. Hatujawahi kumuona kimwili, lakini tunaamini kwamba tunamtumikia Mungu. Hata kuomba tunaomba kwa imani, tunachukua hatua za imani. Tunatoka nyumbani tunasema tunaenda kumuomba Mungu. Na tunaamini kwamba Mungu atafanya, na Mungu kweli ni mwaminifu, anafanya. Chukua hatua za imani. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua za imani. Lakini jambo lingine, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Tumpe Roho Mtakatifu nafasi. Yaani Mungu ukienda kwa akili anakuacha. Kwenye kitabu cha Warumi amesema hiyo kwamba watu walipoamua kwenda kwa akili, yeye aliwaacha Wakaenda kwa akili, wakafuata akili zao, na Mungu akawacha. Biblia inasema wakavunjiana heshima. Lakini nataka nikupe maandiko haya tu kwa haraka, alafu napenda kumalizia kipengele cha mwisho hichi. Yeremia 23:29 utajisomea nyumbani. Isaya 49 mstari wa 2. Efeso 6:17. Efeso 6:17, Yohana 12 mstari ule wa 48. Ufunuo 19:15. Nimalizie kwa pointi ya 4, tukubali kubadilishwa na neno la Mungu ili tuweze kupata matokeo yaliyo bora. Tukubali kubadilishwa na neno la Mungu. Nataka nimalizie kwa kipengele hichi. Tukubali kubadilishwa na neno la Mungu. Neno la Mungu halitaweza kubadilika katika kile ambacho limeagiza. Ila sisi watu wa Mungu ndio ambao tutatakiwa kubadilika kwenda na mfumo ambao neno la Mungu linataka twende. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badilika, kubali kubadilishwa na neno la Mungu. Lazima ukubali kubadilishwa. Lazima ukubali kwenda na huo mwelekeo. Lazima ukubali kwenda na jinsi ambavyo maneno ya Mungu yanatuelekeza. Ili uweze kupata matokeo yaliyo mazuri, lazima ukubali kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.